City hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tunashukuru sana Mbeya City inaanza inazaliwa upya. Tunachokizungumza kama kweli imezaliwa upya, na sisi machifu mmetushirikisha, hii timu ianze upya na ukweli, na mtu atakayoleta kuivuruga tutakuwa naye sambamba. Mbeya City rudi iliyokuwa ya zamani imeenda wapi? Hizo vurugu za makatokato huwa hatuzitaki. Tutafuatilia pamoja na wale viongozi wengine anayovuruga Mbeya City. Tunataka Mbeya City mtoto, yaani sisi wanapocheza watoto wetu sisi tunafurahi sana kwa Mbeya yetu. Tulikuwa nao vizuri, ni nani anayeichafua? Kama ni mchawi tutaonana naye.
Kuchukua muda wako na kukubali kushiriki nasi kuhakikisha kwamba tunapanga pamoja na tunacheza pamoja na tunashinda pamoja kama tulivyokubaliana kwamba msimu huu wa 24-25 ndiyo msimu wetu wa mwisho kucheza championship. Wachezaji wametambulishwa, benchi la ufundi limetambulishwa na sisi viongozi tupo. Lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba timu yetu inarudi kwenye heshima yake. Huku tuliko si pahala pake. Nitumie nafasi pia kuwashukuru sana mashabiki wote. Uliona jana kwa kushirikiana pia na Mheshimiwa Tulia, tulikuwa tumegawa uwezo wa kuwasaidia wamama kwenye hospitali yetu, lakini kwa watoto wenye mahitaji maalum kwenye eneo la kituo cha watoto kule Iwanga. Hii ni utamaduni wetu ambao tumeuanza na tutauendeleza kila wakati. Lakini leo wasanii wa ndani wametumbuiza humu ndani. Jukumu letu pia Mbeya City kutengeneza ajira. Tutaendelea kutumia vipaji vya ndani ili kuweza kuwakuza na kuwatangaza watu wawaone waweze kupata hiyo nafasi. Sihitaji kutumia nafasi kubwa sana kwa leo. Ninaamini tutakuomba na nitaomba uridhie tuwe na mkutano wetu wa ndani, sisi, wewe na viongozi wengine pamoja na mashabiki, ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuweze kufikia malengo yetu. Lakini vile vile nikuombe pia, kwa kuwa tunaenda kukutana pia na wadau wengine, ili tumeshazungumza, ninaamini maneno yanayotegemea mashabiki leo ni kusikia jambo hili kutoka kwako mwenyewe, si upande wangu peke yake.
Team to win.
Kazi kazi.
Kwanza ni wapongeze sana wana Mbeya wote kwa kujitokeza kwa wingi leo siku ya uzinduzi wa jezi pamoja na kujipanga na msimu mpya wa championship. Mimi niseme tu kwamba natambua mchango wako Bwana Ali Mduma ulivyo na kiu ya kuhakikisha kwamba timu hii inapanda kuwa ligi kuu. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nitakuwa na nyie bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunapanda ligi kuu, iwe mvua iwe jua, lazima tuondoke hapa tulipo twende mbele. Na swala lingine niwashukuru sana leo hapa na machifu wapo wametoa baraka zao kina Chifu Rocket Mwashinga, lakini pia wana Mbeya wote nao wametoa baraka zao. Sasa na sisi kama serikali lazima tuungane kwa pamoja ili timu hii iweze kupanda ligi kuu. Tunazo timu mbili ligi kuu, ipo Ken Gold, yuko Tanzania Prison, lakini wana Mbeya wana kipenzi chao pia cha sana sana sana, sio nyingine ni Mbeya City, ambayo ni kwamba wanazambarau wanakoma kumwanya, lazima tusonge mbele mwaka huu. Kwa hiyo baraka zangu nawapa Mbeya City, lazima tusonge mbele, na ili turudi pale pale tulipokuwa tunatoa na timu tatu za ligi kuu mpaka timu nne. Mkoa wa Mbeya ni mkoa wa michezo, hakuna Tanzania hii mkoa ambao una timu nyingi. Ukiondoa Dar es Salaam, naweza kusema Mbeya. Kwa hiyo tunataka turudi kule tulipokuwa tupo ili tusonge mbele zaidi. Na leo mimi nimekuja na mke wangu, najua na yeye ameweka baraka zake hapa, nadhani
Hiyo imeenda hiyo.
Na yeye amesema yeye ni mdau wa Mbeya City. Na Jambo lingine niwaambieni tu, Dr. Tulia Ackson yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niwaambieni tu kwamba Dr. Tulia atafunga na nyie fungeni, tufike kule tunakotakiwa kufika. Hapo vipi? Kwa hiyo tuone kwamba kuna watu ambao wako nje ya uwanja, lakini nao watakuwa wanacheza mpira, na wale walio ndani ya uwanja nao watakuwa wanacheza mpira. Kwa safari ya mtu wote kwa pamoja twendeni mbele mpaka Mbeya City icheze ligi kuu msimu ujao, na hakuna kuzuia. Uwezo tunao, nguvu tunazo, Green City ipo. Na hapa niwaambieni, wadau mbalimbali pia wajitokeze kutusapoti, kwa sababu mpira pesa, lazima tushikamane kwa pamoja. Mbeya City ikiwa inacheza, mnakuwa mnaona kwamba kama Simba kaja hapa, hoteli zote zinajaa. Kama Yanga anakuja hapa, hoteli zote zinajaa. Hivyo basi uwepo wa timu ya Mbeya City maana yake ni kwamba tunakwenda kutengeneza uchumi kwa wana Mbeya. Kwa wana Mbeya tuungane kwa pamoja, mwenye uwezo wa kuchangia chochote achangie. Tutakuja huku na tutafanya kikao chetu cha ndani, wote kwa pamoja tuungane kwa pamoja, tusonge mbele, hakuna kurudi nyuma. Hongera sana Numa, nimeona uko imara kweli kweli, na wenzako na mwenyekiti wa klabu pamoja na meneja, naamini tutafika kule tunakotakiwa kufika. Tunaianza leo safari ya matumaini, tutafika kule tunakotaka. Mbeya City!